Msanii kutoka Tanzania Christina Shusho aliweza kurelease wiki 2 iliyopita imeweza kumfanyia makubwa tatu ambayo yeye mwenyewe ameweza kushindwa kuweza kuamini. So tunajua wiki 3 iliyopita aliweza kurelease album ama EP ambayo ilikuwa imebeba nyimbo 6, na hiyo album ilikuwa inaitwa Generation for Christ. Okay, so ni album ambayo imeweza kumfanyia maajabu nyingi sana ambayo hakuwahi tarajia. Tunajua kwamba for the longest time Rose Muhando ndiye amekuwa msanii ambaye amekuwa na subscribers wengi na amekuwa akifanya vizuri zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na Christina Shusho pia ni one of the oldest artist ambao tumekuwa nao kwenye gospel industry, lakini amekuwa akilemewa kuweza kufika subscribers milioni 1 na kadhalika. So sasa hivi aliweza kurelease hii Generation for Christ, a new EP ambaye ndio ina run mitaa sasa hivi. Okay, so tunajua vizuri sana ameweza kuitoa, iko na nyimbo 6. Wimbo ya kwanza inaitwa Tanzania, wimbo ya pili inaitwa Autazama, wimbo ingine inaitwa Proven Wrong, Ujasiri, na wimbo kama Bwana Atawapigania ambaye ni one of the songs ambayo inafanya vizuri zaidi kwenye mitandao ya kijamii. So sasa hivi hiyo wimbo, hiyo EP ambayo ameweza kurelease imeweza kumfanyia maajabu ya kwanza kubwa zaidi, imeweza kumtolea subscribers wake 800,000 to 1 million subscribers. Okay? So it's not a joke. Kuweza kufikisha a million subscribers sio mchezo. Kwenye gospel industry, Rose Muhando ndio msanii wa kwanza ambaye aliweza kutangulia kufika 1 million subscribers, na sasa hivi ako na more than 1.6 million subscribers back on YouTube na kadhalika, na inazidi kupanda as we speak right now. So Christina Shusho pia ameweza kujoin life ya a million subscribers sasa hivi na anaenjoy hiyo comfort zone. Ameweza kuchukua kiti chake pale kama one of the biggest artists tokea East Africa ambao wanafanya gospel ambazo zimeenda shule na kadhalika. So sasa hivi tunajua kwamba Christina Shusho ni msanii ambaye alianza YouTube channel yake back in 2013 na alianza tarehe 15 March, na hiyo YouTube channel yake mpaka sasa hivi iko na more than 192 million views on YouTube, kumaanisha ameweza kuingiza fedha kadhaa kupitia YouTube channel na kadhalika. Na pia ameweza kufanya nyimbo kubwa sana ambazo zimesambaa zaidi mitandaoni, ama nyimbo kubwa ambazo zimeweza kufanya vizuri sana kupitia YouTube channel yake ni kama Shusha Nyavu ambayo iliweza kutolewa miaka 5 iliyopita ambayo iko na 27 million views. Akaweza kufanya Wa Kuabudiwa ambayo iko na 21 million views, pia iliweza kutolewa miaka 5 iliyopita. Akatoa wimbo pia ambayo inaitwa Relax, pia ni miaka 5 iliyopita, ambayo iko na more than 10 million views on YouTube. Ning'are pia iko na 10 million views on YouTube na kadhalika. Kumaanisha 5 years ago Christina Shusho alikuwa level nyingine, alikuwa anatoa hit after hit, hit after hit. Kwa maana ukiona in the same year ameweza ku produce 5 hits ambazo ziliweza kufanya vizuri na mpaka sasa hivi zinasikizwa na kuimbwa kwenye makanisa na madhehebu tofauti tofauti. So sasa hivi Christina Shusho is one of the artists ambao wameweza kujoin a million subscribers on YouTube. Tukiangalia kwenye secular world, wasanii wengi wameweza kufika a million subscribers na kadhalika, lakini sasa hivi yeye pamoja na Rose Muhando ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana kwenye gospel industry, na ni wasanii ambao walianza music kitambo. I mean, walianza music kama Rose Muhando alianza back in 204, I mean, na huyu Christina Shusho akaanza muziki yake back in 2011 na mpaka sasa hivi wanazidi kusikizwa na wanazidi kupewa nafasi. Ni ngumu sana msanii kuweza kutawala music industry for that long. Sijui maoni yako ni yapi? Hebu niwache kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ, be blessed.